Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa Bunge, tukae. Waheshimiwa wabunge, tumekutana tena kwa mkutano wa nne, kikao cha sita. Nadhani waheshimiwa wabunge mnazidi kuona jinsi ambavyo bunge likianza mchana lina raha zake kuliko kurupukurupu ya asubuhi. Hata waheshimiwa mawaziri wanapata nafasi ya kuona ofisi zao zinafananaje na kukutana na wananchi. Katibu,
Hati za kuwasilisha mezani.
hati za kuwasilisha mezani. Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza na kanuni ya 43 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha nakala za matoleo ya magazeti pamoja na nyongeza zake zilizochapishwa tangu mkutano wa Bunge uliopita kama ifuatavyo. Toleo namba 14 la tarehe 2 Aprili mwaka 2021, toleo namba 15 la tarehe 9 Aprili mwaka 2021, toleo namba 16 la tarehe 16 Aprili mwaka 2021, toleo namba 17 la tarehe 23 Aprili mwaka 2021, toleo namba 18 la tarehe 30 Aprili mwaka 2021, toleo namba 19 la tarehe 7 Mei mwaka 2021, toleo la tarehe 20 la tarehe 14 Mei mwaka 2021, toleo namba 21 la tarehe 21 Mei mwaka 2021, toleo namba 22 la tarehe 28 Mei mwaka 2021, toleo namba 23 la tarehe 4 Juni mwaka 2021, toleo namba 24 la tarehe 11 Juni mwaka 2021, toleo namba 25 la tarehe 18 Juni mwaka 2021, toleo namba 26 la tarehe 25 Juni mwaka 2021, toleo namba 27 la tarehe 2 Julai mwaka 2021, toleo namba 28 la tarehe 9 Julai mwaka 2021, toleo namba 29 la tarehe 16 Julai mwaka 2021, toleo namba 30 la tarehe 23 Julai mwaka 2021, toleo namba 31 ya tarehe 30 Julai mwaka 2021, toleo namba 32 la tarehe 6 Agosti mwaka 2021, toleo namba 33 la tarehe 13 Agosti mwaka 2021, toleo namba 34 la tarehe 20 Agosti mwaka 2021 na toleo namba 35 la tarehe 27 Agosti mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, tunakushukuru. Sasa nimuite Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha mezani maelezo ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 wa mwaka 2021, yaani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 5 Bill 2021. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Kilangi.
Sasa nimuite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria. Kwa niaba yake anakuja Mheshimiwa mbunge wa Kiteto.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa Kamati ya Sheria na Katiba, naomba kuwasilisha mezani maoni na ushauri wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho mbalimbali namba 5 ya mwaka 2021. The Written Laws Miscellaneous Amendment number 5, 2021. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Ole Lekaita Kisau. Katibu.
Maswali.
Maswali tunaanza na Mheshimiwa Ofisi ya Mheshimiwa Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Swali la kwanza tunauliza Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 66 sasa lipate majibu ya serikali.
Majibu ya serikali kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo Dugange, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa jimbo la Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Makete katika mwaka wa fedha 2013/14 ilitenga eneo lenye ukubwa wa ekari 3.1 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kisasa cha mabasi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2014/15 halmashauri ilianza ujenzi kwa gharama ya shilingi milioni 40. Katika mwaka wa fedha 21/22 halmashauri imepanga kutenga fedha kwenye mapato ya ndani ili kuendelea na ujenzi wa kituo hicho. Mheshimiwa Spika, serikali inaishauri halmashauri ya wilaya ya Makete kufanya tathmini ya ujenzi wa kituo cha mabasi na kuandaa andiko ili kutafuta vyanzo vya fedha kwa ajili ya ujenzi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Festo, nimekuona. Uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini nilikuwa napenda kumfahamisha Mheshimiwa Waziri kumuuliza maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, Makete ya mwaka 2014 na Makete ya sasa ni ya tofauti sana. Kutokana na utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Imejengwa lami ambayo imefika hadi Makete, na kwa hiyo mabasi kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine yameshaanza kuingia Makete tayari. Je, serikali iko tayari kutupatia fedha kutoka kwenye mpango wa miradi ya kimkakati, Makete ikapata kituo cha mabasi kizuri ambacho kinaendana na uhitaji mkubwa wa sasa ambao tuko nao? Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa naomba kukuomba baada ya bunge hili kama itakuwa tayari kwenda ku Makete kwa ajili ya kuangalia uhitaji ambao ni mkubwa wa kituo cha mabasi pale ndani ya wilaya ya Makete. Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo kutoka kwa mbunge wa Makete Mheshimiwa Festo Sanga. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Kwanza naomba Mheshimiwa Spika nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Richard Sanga kwa kazi kubwa sana anayoifanya ya kuwatetea wananchi wa jimbo la Makete katika miradi mbalimbali ya kiuchumi lakini pia ya kijamii. Lakini pili, nimhakikishie kwamba serikali inatambua kwamba baada ya utekelezaji mzuri wa ilani na barabara ya lami kutoka Njombe kwenda Makete na itatoka Makete kwenda Mbeya, mji wa Makete utafunguka na una kila sababu ya kupata stendi ya kisasa ya mabasi. Na ndio maana katika jibu la msingi, na naomba niendelee kusisitiza kwamba tunawashauri halmashauri ya Makete waandae andiko la kimkakati la ujenzi wa stendi ya mabasi ya kisasa ambalo litaonesha business plan yake na uwezo wa kulipa fedha zile, ili tuweze kutafuta vyanzo vya fedha iwe serikalini au kwa wadau mbalimbali, lakini pia na mapato ya ndani ya halmashauri. Lakini pili, niko tayari kuambatana na Mheshimiwa mbunge baada ya bunge hili, naomba tutakaa tupange ratiba yetu tufike pale pamoja na mambo mengine tuangalie ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi. Asante Mheshimiwa Spika.
Kule Msekwa nimemwona Mheshimiwa Neema Lugangira, uliza swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii, kwa kuwa uhitaji wa stendi kuu ya mabasi iliyopo kule Makete inafanana kabisa na uhitaji wa stendi ya mabasi ya Bukoba mjini. Ningependa kauli ya serikali, je, sisi Bukoba mjini tutapata lini stendi mpya ya mabasi, hususan ukizingatia kwamba wilaya ya Bukoba mjini ndio Ndio reception ya mkoa wetu wa Kagera na inaunganisha Kagera na nchi ambazo tunapakana nazo. Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI Dr. Dugange, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema Lugangira, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba stendi ya mabasi ya mji wa Bukoba ni miongoni mwa stendi ambazo serikali imeziwekea kipaumbele cha kutosha kuhakikisha zinatafutiwa fedha, lakini pia nitaangalia kwenye miradi ile ya kimkakati ya TACTIC kama halmashauri ya mji wa Bukoba imo, ili tuweze kujiridhisha kwamba stendi ile itakuwa sehemu ya ule mradi ambao utakwenda kuhudumiwa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Lugangira, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Steven Byabato, naibu waziri wa nishati na mbunge wa Bukoba mjini, kwa kazi kubwa ya kufuatilia stendi hii na mambo mengine ambayo sisi kama serikali muhakikishe kwamba tutashirikiana nao waheshimiwa wabunge wote kutekeleza miradi hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Halima Mdee, nilikuona uliza swali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla hujawa mbunge na hatimaye naibu waziri, tulikuwa wote manispaa ya Kinondoni. Na unafahamu kwamba tulikuwa tuna mpango wa kujenga stendi kata ya Kawe, kata mashuhuri ya Kawe yenye wananchi wengi sana. Sasa hivi umeshakuwa naibu waziri huko huko kwenyewe huko. Sasa naomba uniambie, kwa sababu mkakati wa Kinondoni unaujua, ni lini tutajenga stendi ya Kawe? Kwa sababu tuna eneo la iliyokuwa Wizara ya Mifugo na eneo la Tanganyika Packers. Ni lini tutajenga stendi kata ya Kawe?
Mheshimiwa Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Dugange kwa majibu mazuri, lakini nimshukuru Mheshimiwa Halima Mdee kwa swali lake, lini tutajenga stendi katika kata ya Kawe. Mheshimiwa Spika, nimesimama tulipata maelekezo kutoka kwa kamati yako ya budget, lakini pia kamati ya utawala na TAMISEMI tufanye mapitio ya mwongozo wa kutekeleza miradi ya kimkakati nchini, kwa sababu inavyoonekana mwongozo ule unazipendelea halmashauri zenye mapato makubwa na kuzifanya halmashauri zenye mapato madogo kutopata rasilimali fedha za kutekeleza miradi ya kimkakati. Alafu Mheshimiwa Spika, fedha hizi ni grant, ukipewa hazirudi. Kwa hiyo tulijadili na sisi tumekubaliana na ushauri wa kamati, unamwacha Makete unampa Kawe Kinondoni ambaye ana mapato ya zaidi ya bilioni 30. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha tunapitia mwongozo, alafu sasa tuweke vigezo vya jinsi ya kufinance miradi ya kimkakati ili hata halmashauri zisizo na fedha na mapato ya kutosha waweze kupata fedha kutekeleza miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa stendi, masoko na vitega uchumi vingine. Kwa hiyo Kawe, Mheshimiwa Halima Mdee itasubiri, lakini kipaumbele chetu tutaangalia uhitaji wa halmashauri maskini au zina mapato madogo zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa, makofi hayo madogo hayo, makofi hayo. Kwa hiyo Kawe mjiju kwanza. Mheshimiwa, bado tuko TAMISEMI waheshimiwa. Swali la Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole, mbunge wa Mbozi.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa hii nafasi. Naomba swali namba 67 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole, mbunge wa jimbo la Mbozi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali hutumia fomu maalum iitwayo Student Selection Form ama SELFORM ambayo humwezesha mwanafunzi kuchagua taasisi na kozi anazozipenda kuzisomea endapo atachaguliwa kujiunga na kidato cha tano au vyuo vya elimu ya ufundi.
ambapo hujazwa na wahitimu wote wanaotarajia kuhitimu kidato cha nne mara baada ya kumaliza mitihani yao. Mheshimiwa Spika, wanafunzi anaweza kuchagua wapi anahitaji kwenda kusoma, kama ni kuendelea na masomo ya elimu ya sekondari kwa maana ya kidato cha tano, vyuo vya elimu ya ufundi, vyuo vya ualimu au vyuo vya afya. Kwa kila chaguo la mwanafunzi hupewa machaguo matano ya kuchagua taasisi na shule anayohitaji kusoma au kozi au chuo anachohitaji kusoma. Endapo mwanafunzi ataridhia, atapewa machaguo matano ya kozi na vyuo vya kati anavyohitaji kusoma. Wanafunzi huchaguliwa kujiunga na vyuo vya elimu ya ufundi, vyuo vya afya au ualimu endapo wamechagua kama chaguo la kwanza, kwa sababu wanataka kupata ujuzi badala ya kujiunga na kidato cha tano au wamekosa nafasi ya kujiunga na kidato cha tano. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali haina mpango wa kuwagharamia wanafunzi wanaochaguliwa kwenda kusoma kozi mbalimbali katika vyuo vya kati, isipokuwa wanafunzi wanaochaguliwa moja kwa moja kujiunga na vyuo vya ufundi vitatu ambavyo ni Taasisi ya Sayansi na Teknolojia Dar es Salaam DIT, Chuo cha Ufundi Arusha ATC na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa maana ya MUST. Mheshimiwa Spika, serikali imejikita kuongeza nafasi za udahili wa wanafunzi wa kidato cha tano, hivyo idadi ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha tano imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha tano kwa mwaka 2021 ni wanafunzi 87,663 ikilinganishwa na wanafunzi 73,113 waliochaguliwa mwaka 2020.
Tutakubaliana kwamba jibu hilo lilikuwa refu sana. Mheshimiwa George Ranwen Mwenisongole.
Asante Mheshimiwa Spika. Kusema ukweli Mheshimiwa Spika, katika hili serikali lazima ikubali kwamba imefanya makosa. Wanafunzi amefaulu, ana ndoto ya kuwa daktari, combination ya PCB imekubali, wewe unampangia aende Dar es Salaam akasome IT, chuo ambacho hajakichagua, hana interest na hayo masomo, na hii imetokea maeneo mengi. Sasa swali langu ni hili, kwa nini serikali isiwahurumie hawa wanafunzi ambao kwanza wana passion na masomo yao walioyachagua na wamefaulu hao masomo, mkawaruhusu wakaenda form 5 au kusomea hizo kozi walizofaulu na walizochagua, kuliko kumlazimisha mwanafunzi ambaye amefaulu kwenda kusomea kitu ambacho hajapanga wala akihitaji kwenye maisha yake? Asante.
Samani Mwenisongole, si ndio swali lako la msingi lilikuwa hilo?
Hajajibu swali Mheshimiwa Waziri. Mimi nataka watoe window, wawaruhusu hao wanafunzi warudi waende wakafanye hivi.
Asante sana Mheshimiwa George. Tunaendelea na Mheshimiwa Tekla Mohamed Ungele, bado tuko TAMISEMI.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 68 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Dr. Dugange tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tekla Mohamed Ongele, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Lindi kumekuwa na ongezeko la migogoro ya wakulima na wafugaji hususan katika wilaya za Kilwa Nachingwea na Liwale. Migogoro hii imetokana na ongezeko la mifugo ambapo kumeongeza uhitaji wa nyanda za malisho na maji. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Sekretarieti ya mkoa wa Lindi pamoja na halmashauri ya wilaya za Kilwa Nachingwea na Liwale imefanya uhakiki na kubaini jumla migogoro 19 ambapo jumla migogoro 12 imetatuliwa na migogoro 7 iko katika hatua mbalimbali za utatuzi. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Sekretarieti ya mkoa wa Lindi imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji 81, kuunda kamati ya utatuzi wa migogoro kwa kila halmashauri, kuhamasisha wafugaji kufuga kibiashara kwa kuendeleza ranchi ndogo ndogo na kila halmashauri kutenga fedha kila mwaka kwa ajili ya kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji 5 kila mwaka. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali kupitia halmashauri za mkoa wa Lindi na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imepanga kutumia shilingi milioni 279.22 kwa ajili ya kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwenye vijiji 15 ikiwa ni hatua za utatuzi wa migogoro hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tekla.
Mheshimiwa Spika, asante kwa majibu ya serikali, lakini pia napongeza kwa kazi kubwa inayofanyika na Sekretarieti ya Mkoa wa Lindi na halmashauri zake kupambana na migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, Ni lini serikali itakuwa na mkakati wa kujenga mabwawa ama marambo kwa ajili ya kunywesha mifugo hiyo? Kwa sababu katika jibu la msingi tumeona kuwa
Mheshimiwa Tekla, unasoma swali lako na kuona
hapana, halipo. Asante Mheshimiwa Spika. Hivyo basi naomba
ninao mtambo hapa, inabidi uniangalie huku. Hapo sawa.
haya, asante Mheshimiwa Spika, ni ufomu 1 huo. Mheshimiwa Spika, asante sana kwa majibu mazuri ya serikali, pamoja na napongeza pia kwa kazi inayofanywa na Sekretarieti ya Mkoa wa Lindi na halmashauri zake katika kutatua hii migogoro. Mheshimiwa Spika, naomba sasa serikali, katika maswali yangu ya nyongeza, naomba serikali ni lini sasa itajenga mabwawa kwa ajili ya kunywesha mifugo hiyo, kwa sababu tumeona katika jibu la msingi shida kubwa ni kugombania maji pamoja na malisho. Lakini swali la pili la nyongeza ni kwamba Mheshimiwa Spika, tunaomba kazi hii ya kutatua migogoro katika mkoa wa Lindi iharakishwe na kuachia serikali yenyewe tu ya sekretarieti ya mkoa wa Lindi imeelemewa na migogoro hiyo.
Asante, maswali tayari.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Tekla.
Asante.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo, Mheshimiwa Abdallah Ulega.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Tekla Ongele, mbunge wa viti maalum mkoa wa Lindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, la kwanza, kwa kutambua umuhimu na katika mkakati wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji, katika bajeti ya mwaka huu wa 21/22 tumetenga jumla ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya kuweza kupata mabwawa katika mkoa wa Lindi. Bwawa moja litajengwa katika wilaya ya Liwale na bwawa lingine litajengwa katika wilaya ya Nachingwea. Lakini na mbili, kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Lindi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imejipanga vyema kwa kutumia kamati inayoshughulikia migogoro ya wafugaji na wakulima kwenda kuweka kambi, kuzungumza nazo na kushirikiana katika kutafuta mbinu za kusuluhisha migogoro hii, ikiwa ni pamoja na kutatua lile tatizo la nyanda za malisho. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante. Tunaendelea na ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba jibu langu namba 69 sasa lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali tayari imeanza kuweka matumbawe bandia katika maeneo kadhaa ya mwambao wa Dar es Salaam, Unguja na Pemba. Katika eneo la Sinda, pwani ya Dar es Salaam, eneo la mita za mraba 2000 limepandikizwa matumbawe bandia. Vile vile, kwa upande wa Unguja na Pemba, jumla ya matumbawe bandia 90 aina ya reef ball yalipandikizwa katika kijiji cha Jambiani na matumbawe bandia 46 na mapande maalum 6 katika kijiji cha Kukuu. Matumbawe hayo yalifuatiliwa ukuaji wake kitaalamu na matokeo yameonyesha mafanikio makubwa kwa kuimarika kwa mazalio ya samaki na hivyo kuongezeka kwa kiwango cha samaki katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na upandaji wa mikoko, serikali imekuwa ikiongeza jitihada zaidi katika upandaji wa mikoko katika fukwe mbalimbali za nchi nzima kwa kushirikiana na asasi binafsi na mashirika ya maendeleo. Takriban hekta 7 za mikoko zilipandwa Unguja na hekta 10 zilipandwa Pemba kwa mwaka 2020-2021. Upandaji wa hekta 13.5 unaendelea mpaka sasa na matarajio ni kupanda hekta 15 kwa mwaka huu. Aidha, kwa upande wa Tanzania bara, hekta 105 zimepandwa Katika delta ya Rufiji na matarajio ni kupanda hekta 2000 kwa pwani yote ya Tanzania bara ifikapo mwishoni mwa mwaka 2020-2022. Mheshimiwa Spika, ni wajibu wetu sote kuhakikisha tunatunza, tunahifadhi na kusimamia matumbawe na mikoko pamoja na mifumo ya ekolojia inayopatikana ndani ya bahari zetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, nimekuona umesimama.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, bado nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumeona jitihada za wananchi mbalimbali wakizichukua kwa makusudi katika kupanda mijiti hii ya mikoko na kuhifadhi kwa lengo na madhumuni ya kuhifadhi mazingira, kuongeza mazalia ya samaki, lakini kuzuia maji ya bahari kupanda nchi kavu. Mfano mzuri ni mfano wa wananchi wa kijiji cha Mjini Wingwi na Sizini, wilaya Micheweni. Swali: je, serikali inawapa matumaini gani wananchi hawa Mjini Wingwi na Sizini katika kuwapatia misaada ya kifedha na vifaa kama maboti kwa patrol kama sehemu ya kuwahamasisha na kuwapa moyo kuendelea na jitihada hizo? Swali la pili, je, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kufuatana na mimi baada ya bunge hili mpaka kwenye kijiji cha Mjini Wingwi na Sizini kwa lengo la kwenda kuona jitihada za wananchi hawa? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Chande.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi. Lakini kabla ya kujibu Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge Omar Issa kwa juhudi yake ya kutunza mazingira katika maeneo yake. Swali lake la kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali itawapa matumaini gani wananchi? Serikali kwa sababu inasikiliza na inathamini juhudi za wananchi, Mheshimiwa Spika, naomba hili tulichukue na baadaye inshallah tutakaa pamoja na yeye na wataalamu wetu tuone namna gani tunawapatia motisha wananchi ambao wanajitahidi katika kutunza mazingira. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili, mimi niko tayari kabisa kufuatana na yeye baada ya bunge hili kwenda kuona na kutafuta njia sahihi ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante, tuendelee na Wizara ya Nishati. Swali la Mheshimiwa mbunge wa Hanang', Mheshimiwa Samuel Sadai Hayuma.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kabla ya kuuliza swali, naomba nifanye marekebisho kidogo kwenye jina langu. Mimi naitwa Samuel Hayuma Khadai badala ya Samuel Khadai Hayuma. Sasa naomba swali langu namba 70 lipate majibu ya serikali.
Lile la mwisho linatamkwaje? Hebu rudia tena. Matamshi tu.
Khadai. Khadai.
Mheshimiwa, nafikiri hii kuwasaidieni muweze kujua namna ni Khadai. Majibu ya swali la Mheshimiwa Khadai tafadhali. Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Samuel Hayuma Hadai, mbunge wa Hanang' kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia shirika la umeme nchini TANESCO imeanza taratibu za ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme pamoja na kituo kidogo, yani switching yard, cha kilovoti 33 kutoka njia kuu ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 400 inaendelea kujengwa kutoka Singida hadi Namanga katika kijiji cha Mogitu wilayani Hanang'. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa kituo hicho utaboresha hali ya upatikanaji wa umeme katika maeneo ya wilaya ya Hanang' na maeneo jirani na utaanza Julai 2022 na ukamilika mwezi Juni 2023. Gharama ya mradi ni takriban shilingi bilioni 2.6. Utekelezaji wa mradi huu utagharamiwa na serikali kwa 100%.
Mheshimiwa Khadai.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri sana ya serikali, nina maswali madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa kwa sasa serikali haina utaratibu wa kufuata mipaka ya kiutawala katika kutoa huduma za umeme. Kwa mfano, kata ya Masakta iko kwenye wilaya ya Hanang' kiutawala, lakini inahudumiwa na TANESCO Babati.
Na hii imekuwa ikisababisha usumbufu katika wananchi kufuatilia huduma. Je, serikali ina mkakati gani kurekebisha hilo? La pili, serikali imefanya kazi kubwa kwenye mradi wa REA wa kupeleka umeme vijijini, lakini kwenye vijiji husika maeneo yanayofikiwa au watu wanaopata umeme ni wachache. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba wananchi wengi zaidi wanapata umeme na kufika kwenye hatua ya vitongoji hasa kwenye jimbo langu la Hanang'? Asante.
Mheshimiwa Stephen Lujwahuka Byabato, majibu ya maswali hayo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hadai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kuna baadhi ya maeneo ambapo mikoa au wilaya za KITANESCO haziendani na mikoa au wilaya za kiserikali, na nia kuu ya shirika la TANESCO chini ya serikali ilikuwa ni kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wananchi katika maeneo ambayo yanafikika kirahisi. Na kwa kutoa mfano, Mheshimiwa Spika, katika mkoa wetu wa Manyara, wilaya ya Kiteto inahudumiwa na mkoa wa Dodoma, lakini tunayo wilaya ya KITANESCO inaitwa Simanjiro na wilaya nyingine ya KITANESCO inaitwa Mererani. Wilaya ya Simanjiro KITANESCO inahudumiwa na mkoa wa Kilimanjaro, lakini wilaya ya KITANESCO ya Mererani inahudumiwa na Arusha. Na kwa wanaofahamu ni rahisi sana kutoka Simanjiro kwenda Kilimanjaro, ni rahisi sana kutoka Mererani kwenda Arusha kuliko kurudi makao makuu ya mkoa wa Manyara ambapo ni Babati. Kwa hiyo nia ya serikali ilikuwa ni kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wananchi kirahisi wanapohitaji kwenda ofisini kupata huduma, lakini pale ambapo TANESCO inatakiwa iende kuwafuata wananchi kuwahudumia au kwenda kufuata vifaa katika bohari. Sasa Mheshimiwa Spika, serikali imepiga hatua kubwa sana ya kuhakikisha miundombinu sasa inafika karibia kila sehemu, na hivyo ni rahisi sana kufikisha huduma mbalimbali kwa wananchi mbalimbali kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kila inapowezekana, serikali imeamua sasa ipeleke utawala wa KITANESCO sawa sawa na pamoja na utawala wa kiserikali ili kuhakikisha mtu anapata huduma kutoka kule ambako anategemea kuipata, na maendeleo hayo tutaendelea kuyaona kadri muda unavyozidi kwenda. Mheshimiwa Spika, katika swali la pili, ni kweli na kama tunavyofahamu maendeleo ni hatua. Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka tu, mwaka 2007 wakati REA inaanza ilikuta vijiji 506 ndio vilikuwa na umeme, lakini taarifa zinaonyesha kufikia 2015 tulikuwa tuna vijiji 2018 vyenye umeme. Kufikia mwaka huu 2021 taarifa zetu zinaonyesha tuna vijiji kama 1950 kati ya 12,268 ambavyo viko Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba maendeleo ya kupeleka umeme ni endelevu, na kadri serikali inavyoendelea kupata pesa kwa kujibana na kwa kujihamasisha yenyewe inaendelea kupeleka huduma hii, na tutahakikisha inamfikia kila mwananchi anayehitaji kulingana na upatikanaji wa fedha. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunahamia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Waheshimiwa wabunge, swali la Mheshimiwa Shabani Omari Shekilindi, mbunge wa Lushoto.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Lushoto naomba swali lao namba 71 liweze kupata majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi Andrea Mathew Kundo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shabani Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imetekeleza miradi ya ujenzi wa minara ya mawasiliano ya simu katika maeneo mbalimbali wilaya ya Lushoto. Mpaka sasa kuna miradi 16 ya ujenzi wa minara katika wilaya ya Lushoto katika kata 15 ambapo tayari minara 8 imeshakamilika na miradi mingine 8 iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, miradi hiyo iko katika kata za Baga, Kwai, Kwekanga, Malibwi, Malindi, Manoro, Mayo, Mbalamo, Ngwashi, Mlola, Mponde, Lwangwi, Shume, Ubiri na Vuga. Mheshimiwa Spika, miradi ya ujenzi wa minara katika kata za Kwekanga, Kwai, Malindi, Manoro, Mbalamo, Mayo, Mponde na Mlola imekamilika na tayari inatoa huduma ya mawasiliano. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa minara ya mawasiliano unaendelea katika kata ya Shume, Ubiri, Langwi, Ngwashi, Vuga, Baga, Kwai na Malimbwi. Ujenzi wa minara hii utakamilika mwezi Disemba 2021. Aidha, kata zilizobaki mfuko utazifanyia tathmini na kuziingiza katika zabuni zijazo. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shekilindi, una swali la nyongeza na kuruhusu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri. Kwa kweli nimehakikisha mwenyewe kwamba kazi inaendelea, lakini kama unavyojua jiografia ya wilaya ya Lushoto ni ya milima na mabonde bonde, na isitoshe milima ile na mabonde husababisha kutopata huduma maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya Makanya, Mavului, Mbwei na maeneo mengine ya Mazumbai. Mheshimiwa Spika, je, ni lini sasa serikali itaenda kujenga minara ile ili kuondoa kadhia ya wananchi wa wilaya ya Lushoto wanaoipata? Swali la pili. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Lushoto ina changamoto ya usikivu wa redio ya taifa, yani TBC. Na hili swala nilikuwa naliongelea mara kwa mara, lakini mpaka leo hii hakuna majibu yoyote wala hakuna mnara wowote uliojengwa. Je, ni lini serikali itaenda kujenga minara ya habari ndani ya wilaya ya Lushoto?
Waheshimiwa wabunge, ile dozi ya Shekilindi bado inaendelea, kwa hiyo tusisahau hasa kipindi hiki. Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Andrea Mathew Kundo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shabani Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hatua ambazo serikali inazichukua kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, kwanza kabisa ni kujiridhisha na ukubwa wa tatizo wa eneo husika. Ukubwa huo unaweza ikategemea na tatizo lenyewe. Inawezekana katika maeneo fulani mawasiliano hakuna kabisa, lakini kuna maeneo mengine ambapo mawasiliano ni hafifu, lakini kuna maeneo mengine ambapo unakuta kwamba mawasiliano yako hapa hayako hapa, kunakuwa na dark spot nyingi za kutosha. Sasa serikali inapofanya tathmini ni kujiridhisha pia na ukubwa wa tatizo ili kujua teknolojia gani ambayo tunaweza kwenda kuitumia pale ili kutatua tatizo la eneo husika kulingana na tathmini iliyofanyika. Kwa hiyo namhakikishia Mheshimiwa mbunge, bahati nzuri Mheshimiwa mbunge tumekuwa tukiwa na mawasiliano mazuri na amekuwa akiwapambania kweli wananchi wake wa jimbo lake, na sisi kama serikali, kwa sababu ndio jukumu na kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ibara 61 kifungu F na G inaeleza kabisa kwamba ni jukumu la serikali kwenda kufikisha mawasiliano kwa wananchi wote. Lakini vile vile swala la usikivu ni jambo lile lile ambalo pia kupitia Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania TCRA wanaendelea na kufanya tathmini katika maeneo yote pamoja na maeneo ya mipakani. Tuhakikishe kwamba palipo na changamoto ya usikivu basi serikali ikahakikishe kwamba inafikisha mawasiliano katika maeneo husika. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Tunaendelea na viwanda na biashara. Swali la Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa swali langu namba 72 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Exaud Silaoneka Kigahe, viwanda na biashara, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 10 sehemu ya kwanza cha Sheria ya Ushindani ya mwaka 2003, uwepo wa mnunuzi mmoja katika soko sio kosa. Kosa ni endapo mnunuzi huyu atatumia nguvu ya hodhi ya soko alionayo katika kufifisha ushindani kwa kuzuia washindani wengine kwa kuzuia washindani wengine walioko sokoni kufanya biashara, kufifisha ushindani kwa kuwaondoa washindani wengine walioko sokoni na kufifisha ushindani kwa kuzuia makampuni au watu wengine kuingia kwenye soko husika. Mheshimiwa Spika, iwapo itathibitika kuwa kuna kosa la kupanga bei ya huduma au bidhaa, Tume ya Ushindani kwa maana FCC huchukua hatua kwa kutumia kifungu namba 9 cha sheria ya ushindani, na kwa mujibu wa kifungu hiki, ili kosa husika lifanyike ni lazima kuwe na washindani katika soko, ambapo washindani hawa hukutana na kupanga bei ya bidhaa au huduma wanayotoa au kupanga kiasi cha kuzalisha au kugoma kusambaza bidhaa na huduma husika au kupanga zabuni. Mheshimiwa Spika, hivyo wizara kupitia FCC inafanya uchunguzi wa swala hili ili kubaini uwezekano wa kuwepo kwa uvunjifu wa sheria ya ushindani. Katika hatua za awali za uchunguzi, FCC imeshawasiliana na Bodi ya Chai Tanzania, Bodi ya Maziwa Tanzania na Ofisi ya Katibu Tawala Mkoa wa Mbeya ili kupata taarifa muhimu kwa ajili ya kujiridhisha kuhusu changamoto hii katika soko la chai na maziwa wilayani Rungwe. Ikiwa itabainika kuwa kuna uvunjifu wa sheria ya ushindani, hatua stahiki zitachukuliwa dhidi ya wahusika. Mheshimiwa Spika, nipende kutumia fursa hii kuwajulisha wafanyabiashara wote nchini kuzingatia sheria zilizowekwa ili kuwa na ushindani wa haki katika soko.
Hili nalo jibu refu sana. Mheshimiwa Suma, huko Fyandomo, yani huko Rungwe chai na maziwa anakunywa mtu mmoja tu. Swali lake Mheshimiwa Sofia linasema, je, ni kwa nini wananchi wa wilaya ya Rungwe wanalazimishwa kuuza chai na maziwa kwa mnunuzi mmoja tu? Ndio nikasema sasa si mnywe wengi. Mheshimiwa Hebron Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza kipekee ni mshukuru mkuu wa wilaya mgeni mpya aliyekuja katika wilaya Rungwe jana, ameweza kuwaita wadau wanaonunua maziwa na zao la maziwa na kuhakikisha wanapatikana wengi na wala sio mmoja tena. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali haioni kuna haja ya kuleta sheria namba 3 ya mwaka 1977 ambayo ilikuwa inataka wakulima wote wanakaa katika mfumo wa kijiji. Sasa inawafanya bodi ya chai ambao ndio watoaji wa leseni hawawapi wakulima mmoja mmoja, kwa maana mkulima wa chai aweze kwenda kukopa benki, aweze kujua ni chai yake amuuzie nani na amkatae nani. Sheria hii inawabana. Sasa kwa nini serikali isilete marekebisho ya sheria hiyo? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, mrajisi wa ushirika wilaya Rungwe na sijui wilaya zingine alianzisha ushirika mpya na kuondoa ushirika wa kwanza bila kuwahusisha wakulima. Serikali inasemaje kwa hilo? Japokuwa swali jibu la msingi amesema ameweka, anasimamia na anafuatilia. Serikali ifuatilie kwa kina juu ya wakulima hawa ambao wao wanajua wako RSTGA, lakini leo kuna kitu kinaitwa lubutukoje. Wakulima wameachwa njia panda. Ninaomba serikali ifuatilie kwa ukaribu swala hili. Asante Mheshimiwa Spika.
Nilikuwa bado nawaza bubu tukoje ni lugha ya kibunge au ni Mheshimiwa Silaoneka, natumaini umemuelewa Mheshimiwa mbunge majibu ya maswali hayo mawili.
Asante. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru sana dada yangu kwa ufuatiliaji wa karibu kuhusiana na maendeleo ya wakulima wa chai na maziwa katika wilaya ya Rungwe. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama nilivyosema, kama kuna maendeleo ambayo anayaona kupitia mkuu wa wilaya kama alivyosema, tayari tumeshaanza kulishughulikia hili ili kupata taarifa maalum kama nilivyosema kwenye jibu la msingi kupitia tume yetu ya ushindani FCC. Kwa hiyo hilo analosema kuhusiana na sheria ya namba 3 ya mwaka 1977, basi tunapitia hiyo, tutaangalia hilo pia, lakini tukipata taarifa maalum kulingana na ambavyo tumeomba, kwa maana utaratibu wa ununuzi, namna bei zinazopangwa katika soko, lakini pia na majina ya wanunuzi ambao wanashiriki katika ununuzi wa chai na maziwa. Kuhusu swala la mrajisi katika vyama vya ushirika, naomba nalo tulichukue kama serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, tutafuatilia ili tuone namna gani tutatatua changamoto ambayo inawakabili wakulima wa chai na maziwa katika wilaya ya Rungwe. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Kwa sababu ya muda tuendelee na swali la Mheshimiwa Ali